Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ni asubuhi njema. Sauti ya Kilimo na Mifugo Tanzania VOAG imefika hapa kwenye shamba la Bwana Erasto ambalo ni shamba la ng'ombe wa maziwa. Tumekuja kuona shughuli anazozifanya, lakini pia kumsikia Bwana Erasto jinsi alivyoanzisha mpaka hapa alipo, changamoto zake na mipango yake ya baadaye. Bwana Erasto, tunaomba kuongea na wewe na pia tunaomba utueleze jinsi ulivyoanza, wewe ni nani na kwa nini ng'ombe, na changamoto zako, mafanikio yako na mipango yako ya baadaye.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi. Kwanza niwashukuruni sana kwa kufika kwangu kunitembelea. Nishukuru na poleni sana kwa safari yenu mliotoka mbali mpaka mkaja kutufikia hapa. Niseme asanteni sana na appreciate kazi yenu mnaifanya.
Asante.
Mimi naitwa Erasto Ndeuka. Mimi maisha yangu yako Dar es Salaam, lakini wakati nafanya kazi napenda kufanya kilimo na mimi ni mtoto wa mkulima. Kwa hiyo nilikuwa natamani niendelee kwenye mambo ya kilimo. Kwa hiyo ndo nikawa nimekuja huku Turiani kuja kwa ajili ya kununua, kutafuta eneo. Nimepata eneo hapa, tumelinunua. Nilikuwa nanunua kidogo dogo kwa sababu ilikuwa ni pori. Kwa hiyo nina eneo kubwa kidogo hapa ambalo nikaona niweke mifugo. Na historia mwanzoni kabisa, mimi Dar es Salaam nilikuwa nafuga ng'ombe na nilikuwa nafugia maeneo ya Gongo la Mboto ambalo lilikuwa ni kama eneo la pori, lakini watu wakaanza kujenga pale, nikakosa sehemu ya kutunzia ile mifugo. Kwa vile nilikuwa napenda kufanya mifugo, kwa hiyo nikaanza kutafuta eneo ambalo nitaweza kuweka mifugo. Nikaja huku nikaanza kununua kidogo dogo, nilianza na eka 3, nikaanza kuendelea kuongeza kidogo dogo. Baadaye nikahamisha wale ng'ombe, nikahamishia huku ng'ombe wa maziwa, nikaongeza na ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo. Baadaye nilikuja nikasajili kampuni kama trade name inaitwa Kigobe Farmers Center. Nikaanza kuitumia, nikaendelea kununua eneo na mpaka sasa hivi nikaja kusajili ile kampuni kutoka trade name ikawa limited company, kwa hiyo inaitwa Kigobe Farmers Company Limited. Na kwa sasa hivi tuna eneo kikampuni lina eneo la ekari 1,000 na imeprocess sasa hivi tuna hati miliki za kimila kwenye hili eneo. Na kubwa ambalo nalotaka kufanya hapa, nilitamani kujenga kama kituo cha jamii ambacho kinazalisha, kinakuwa na napata faida, lakini na jamii nayo nizunguka inakuwa pia inapata faida katika kutokana na huu mradi.
Naona umefanya investment kubwa sana hapa. Naona kuna mabanda tofauti tofauti, naona kuna nyumba za kuku, naona kuna ng'ombe. Sijui ng'ombe unao wangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ukiweka kwa pamoja na ndama nina ng'ombe 420. Na katika ng'ombe 420 kama 120 ni chotara ambao nategemea maziwa zaidi, lakini hao wengine ni wale wa kienyeji ambao nilikuwa nafuga kwa ajili ya, kwa sababu na eneo la kutosha kulishia, kwa hiyo ninafuga. Lakini kwa sasa hivi ninataka kujikita zaidi kwenye upande wa maziwa, kwa sababu baada ya kwanza kuchukua maziwa ya majirani nikatengeneza hii ya kuprocess maziwa, then nataka kuboresha hii system ya maziwa niweze kuzalisha vizuri, kusindika vizuri. Then ili niweze kusindika vizuri nahitaji niongeze uzalishaji, kwa sababu na wateja ni wengi, sijaweza kukamilisha soko la mtindi. Kwa hiyo nitajikita zaidi upande wa ng'ombe wa maziwa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.